Ihdharu min a'mali aljahiliyati fala khaira fiha, tahadharini kutokamana na amali ambazo za ujahilia, kwa sababu ndani yake hakuna kheri. Wakunu ikhwana, na Waislamu wote mnatakiwa muwe ni ndugu, muwe ni kitu kimoja. La yaskhar qaumun min qaum, watu hawa wasiwadharau watu wengine, sio kwa sababu ya rangi, ukabila, kwa sababu ya mali, ya cheo. Wala yahkiranna muslimun muslima, wala muislamu asimdharau muislamu mwenzake. Qala al-Qurtubi, amesema mwanachuoni al-Qurtubi, man laqaba akhahu au sakhira minhu fahuwa fasiqun, muislamu yoyote yule ambaye ataamua kumbandika na kumuita muislamu mwenzake jina ambalo kwamba linaloonyesha kumshusha thamani, kumshusha hadhi, au sakhira minhu, au akaamua kumdharau tu muislamu mwenzake kwa sababu ya rangi, ngozi, kabila yake, umaskini, ufukara wake, fahuwa fasikun, mtu huyo ni muovu katika huu ulimwengu. Maneno haya nenda kwenye kitabu Aljamiu li Ahkami Alquran, kitabu nambari 16 ukurasa wa 328. Waqala Ibn Hajari Alhaytami, amesema mwanachuoni Ibn Al-Hajari Al-Haytami, la tahtakir ghairaka, usimdharau mwenzako. Yasikilize ya maneno vizuri. La tahtakir ghairaka, usimdharau mwenzako. Asa an yakuna inda Allahi khairan minka, huenda unayemdharau akawa ana kheri nyingi kwa Allah kuliko wewe. Wa afdala wa aqraba, akawa ni wa karibu na ni bora zaidi kwa Allah kuliko hata wewe. Pale unapomdharau mwenzako kwa chochote ambacho kitakupelekea umdharau, basi huenda ukamdharau unayemdharau akawa ni bora kwa Allah kuliko wewe, akawa yuko karibu na Allah kuliko wewe, akawa ni mcha Mungu zaidi kuliko hata wewe. Wakati mmoja katika Madinati Munawwara kulikuwa na ukame sana. Nikisema ukame, maana yake mvua hainyeshi. Mashuyukh, maasatidha, maimamu wakasali wakaomba Allah alete mvua, Allah akuleta mvua. Sasa kuna shekhe mmoja akiwa nyumbani kwake, wanasubiria pengine mvua itanyesha, alikuwa amesahau kilemba chake msikitini, akaamua kurudi wapi? Msikitini kwenda kuchukua kilemba. Akifika pale anamuona mtu mweusi abid, ambaye ni mtumwa, wa huwa sajid, aliyekuwa amesujudu, yad'u Allah, anamuomba Allah. Lengo ni nini? Allah ateremshe mvua, ukame uondoke. Lakini katika kumuomba kwake anamwambia Allah, wamekujia mashekhe, wamekujia maimamu, wamekujia maulama, wamekujia wazee na watoto na wanawake, wanakuomba mvua ya Allah. Kwa nini hujawaletea mvua? Leo mimi nimeweka kichwa changu kwenye ardhi yako hii, sikiinui mpaka ulete mvua katika mji wa Madina. Subhanallah. Yule bwana anaangalia kinachoendelea, ambaye amekuja kuchukua kilemba chake, anamwangalia Abi mtumwa. Kabla hajamaliza swala yake na kuinua kichwa chake, mvua imeanza kunyesha. Allahu akbar, Allahu akbar. Yule bwana akasimama pembeni. Alipomwona yule bwana wakasalimiana baada ya kumaliza swala yake, akamwambia, bila shaka wewe ni mtumwa. Wewe ni mtumwa wa nani? Ami wa fulani. Basi yule bwana akaenda mpaka kwa yule mtumwa, kwa yule ambaye ni bwana wake kule, kwenda kumwambia, bwana, mimi naomba uniuzie huyu mtumwa. Akamwambia, mimi sina kazi naye, kwanza ashazeeka, hanifanyii kazi zozote ngumu. Kama wewe unataka lete pesa, nenda naye shekhe. Anamwambia, wallahi huyu mtumwa hujui kheri yake, hujui ubora wake wewe. Yule mtumwa pale pale akajua siri yake imejulikana, akamwambia Allah, nimejificha kwa siku nyingi, leo umeamua kuitoa siri yangu. Allah, kabla jua halijazama, nataka uniondoe kwenye ardhi na Yule bwana akafariki, Shekhe. Allahu akbar. Kwa hiyo usimdharau mwenzako, huenda unayemdharau akawa ana nafasi na cheo kikubwa kwa Allah kuliko wewe ulivyo. Nenda kwenye kitabu Az-Zawajir, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 8. Tumalize khutba insha Allah. Wakala Yahya ibn Muadh, amesema mwanachuoni mmoja anaitwa Yahya mtoto wa Muadh, liyakun haqul mu'mini minka thalatha, na iwe nafasi ya mu'min kwako wewe ni moja katika hizi tatu. Mimi na wewe tunatakiwa kwa kila mmoja, kwa mu'min mwenzake ampe moja katika nafasi hizi. Sikiliza nafasi hizo. In lam tanfa'ahu fala tadurruhu, ikiwa muislamu mwenzako huwezi kumfaidisha, usimpe kitu cha kumsaidia, basi usimdhuru. Kama unaona ya kwamba sina cha kumnufaisha na kumfaidisha akaishi vizuri kwenye dunia, fala tadurruhu, usimdhuru basi muislamu mwenzako. Wa in lam tufrihuhu fala taghummahu, na ukiona huwezi kumfurahisha usimpe mawazo na misongo ya mambo, ikawa kila siku wewe unamletea misukosuko. Huyu wallahi, huu mwaka atoboi huyu, nakwambia asipolazwa hospitali huyu sio mimi basi huyu, ikawa saa zote unampa matatizo. Kama huwezi kumfurahisha muislamu mwenzako, basi usimfanye saa zote awe hana furaha muislamu mwenzako. Wa in lam tamdahahu fala tadhummahu, na ikiwa huwezi kumsifu muislamu mwenzako kwa yale mazuri anayoyafanya, basi usimkejeli wala usimdharau muislamu mwenzako. Wewe huwezi kuyafanya mazuri, achana naye ayafanye mazuri. Sio kila ukikaa wamsema eti ajifanya mcha Mungu. Mcha Mungu kutoka wapi? Subhanallah. Nenda kwenye kitabu Tanbihul Ghafilin, ukurasa ni 165.